Yo, akipima hai vitu ni safi vulai yize ile mstari yangu ya bango lintoka we ni joka wachapoka vibe after vibe ni wild nikikuja na ndai mi na drive bicha nauliza maswali why kuna kitu na dai kitu kani yangu na guide napenda hiyo faka ikikuja na line mstari nimepanga kwa line mtoto ni keki na baro na dai akinipea nitaigonga walai.
Oi, kama kawaida ni Mbula Media tena na Sele, na leo hii tuko K-Town na tumeweza kukutana na msanii wetu ambaye anaiti sana siku hizi na ana machache ya kutuambia kulingana na ngoma zake na kazi yake ambayo yeye anaifanya. Bro, mambo?
Fiti sana.
Sawa bro, unaitwa nani?
Naitwa Curious Yancho, Curious Yancho the first.
The First. Mimi nimeshika hiyo the first cause si unaelewa tena. Sasa bro, life ya mziki inasemaje?
Mziki iko fiti. Actually right now we are doing a lot. Tunajituma and njia zinakaa zinafunguka.
Njia zinafunguka. Sasa wewe ulianza lini mziki?
Yeah, mziki tulianza kitambo maniga. Mi nikiwa class 3 nilikuwa najua kupiga like mziki tu, naweza kubamba. I remember nikiwa shule nilikuwa na bamba watu hizo ma break time, mi nilikuwa na rap hapo hivyo vibaya. Unajua zile singing games ile watoto wanapenda kucheza nilikuwa na wabamba. So music nimejua since. Hata hapa kwa street yetu tumekuwa na music and mi wana feel nimekuwa na hiyo passion, nimekuwa karibu na music too. I've been listening to a lot of music.
Na kwa sasa umetoa kama ngoma ngapi hapa K-Town?
Sa ngoma sahii niko na ngoma 7 actually. Sina ngoma mingi. So kwa hii ngoma 7 niko na collaboration 3, then nimefanya ngoma single song peke yangu niko na ngoma 4. So nimefanya mziki na collaboration ya Royal Empire, msudi fulani anaitwa Kabambe, kuna kijana tu hapa area anaitwa Marvin. Tumefanya naye mziki and he's paying, inafungua njia yetu.
Na kulingana na hizo ngoma zenye wewe umefanya, wewe unaona hizo ngoma zinakupush aje kilife?
Bana. Kwanza fame, unajulikana tu. Ushaipita mahali unasikia doba yako ndo anacheza, maybe ni pale supermarket ama umepita kwa kinyozi fulani, so unajua place music inacheza.
Yeah.
Yeah, una feel your power, you got it, you feel. So hivyo ndo na feel, niko tu kwa dunia yangu, I'm meditating in my own musical world.
So toka uanze kutengeneza ngoma, wewe unatengeneza ngoma ambazo zinafunza jamii aje? Yani inafunza mafans nini?
Hapa siwezi kudanganya maanika. Tunafanya music ya sahii youth, mi na capture youth sana. Sipendi like mi na bamba, sitaki kuwasumbua, so pay my advice. Nataka tu kukubamba like actually.
Mtu akae free.
Mtu afeel hiyo joy yako kwa dunia, kuna kitu inamfanya na feel ako fiti.
Sasa kulingana na hizo albums, ngoma zenye umetoa na hizo collab zenye umefanya, wewe unaona ni ngoma gani ambayo wewe umeimba ukasema hii ngoma imenipush sana mbele?
Niko na ngoma inaitwa Banga. Watu wanaitanga lele, wajui hadi inaitwa Banga. Juu ina sound le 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 le, meaning flow. That's a Turkana language actually, but I put it in a street way, lele.
Look at my drip, no say, enemy just feel upset. I'm a one of the toughest driller. I don't give a fuck, I just wanna kill it. From West Side Chackland, buy gun for the papas. If you speak that shit, then papa. All of my G gonna sing this song. All of my boy gonna dance to the song. No jealousy, I'm crazy, not lazy. This a banger, Titana, Tatiana, Alikana. Now look at me, lele, le, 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 le.
So hiyo ndo ngoma nimefeel imeni gain actually, inafanya fiti kwa YouTube and I like it.
Na hapa Turkana County ni msanii gani mwenye wewe waga anakubamba unasema huyu msanii hata akikuja sasa aseme tupige collab, wewe huwezi kataa?
Unajua actually the typical music yenye mi nafanya hip hop, drill, nafanya dancehall na nafanya afrobeat sana sana. But Turkana kuna ukijana anaitwa Vinadi.
Anaimba Ateker music, the culture song, but is a modern way juu bado ana ni ngoma ya love. So like uboy anaimbanga fiti actually. Vinadi, big shout out. I'm your fan, my nigga. Napenda vibe yako. Ajuangi, najua ajui.
Na kwa ngoma zako wewe, ngoma gani yenye wewe unaona hii ndo, yani wakisema jamaa leta ngoma zako, wewe unaanza na hiyo kwa meza, ni ngoma gani?
Mi ngoma yangu ya kwanza naweza wekea Lele. Hiyo banger, that's crazy. Kila mtu anajua. Na ni rahisi we kushika chorus. Takupea banger. Enda mstream banger, iko kila platform saa hizi. Boomplay, Audiomack, Music Apple, every single app. IG, then on TikTok, Facebook, unaweza tumia kama sound on your story. Yeah, enda sikiza hiyo doba, is actually great for the G's.
Na challenge gani zenye zimekuface kwa kazi yako ya mziki?
Mziki actually iko na challenges. Ni kibao, my nigga. Kama unaanza unakuanga na pressure, unafanya nini? What are you doing? Juu unaona ule msanii ni wa area yenyu, but anakaa na glow, music inampush, but sasa unashindwa ni aje. So mi nikianza music nilikuwa na challenge ya income kwanza. Mi sikuwa na, like, I doesn't have money, so ilibidi nimechukua do ya shule yenye nafaa kutumia shule niweke pale kando, niende shule, then nikikuja after mama holiday naenda studio. So kitu ya kwanza ni ganji, msee, unafaa kuwa na do, so lazima ukuwe na side hustle, unafanya nini? Umeget? Yeah, music iko na challenges actually, tunazijua tu, but mostly I mention ganji.
Na kwa kulingana na hizo challenge zenye ulipitia, na kwa saa hii mambo inaendelea sawa ama bado zipo?
Bado kuna challenges actually. Msee hadi anaweza dhani umekuwa rich, my nigga. Eh, hiyo ni changamoto. Kila siku uko DM, my nigga. Bana, sunyekea hata dhao. Inasumbua. Na bado tujatoka. Tukitoka mtajua. Actually life ina show. Tukiwa fiti mtajua. So kuna challenges hapa hivi. Yeah. Vitu bado haijakuwa fiti, but itakuwa fiti, mtajua.
Na unaweza ambia mafans nini, mafans wako?
Usichoke msee. Do music. Actually do music. Nikianza music sikuwa najua nitafika hapa. Nilikuwa nafanya kaa leisure, nilikuwa naenda studio kujaribu kaa naweza. Juu nilikuwa nimeandika sana. Hadi niko na vitabu kibao, my nigga, those days. Nikiwa high school bado. Nilikuwa naandika music daily. Yenye hadi siku hizi sifunguangi hizo book. Naandika mziki kutoka hapa sahi. So we andika music yako, use your own flavor, usicopy mtu, be yourself. Look for money, enda studio, fanya your thing, kuja push kwa platform. Yeah, na wase wenye wanataka collabo, relax. Tunawapangia kazi, collabo mtapata. Yeah.
Okay. Na vile umemwambia kolabo atapata. Sasa mmoja akijitokeza saa hii anasema anataka kolabo na wewe, wewe unaweza ukamwambia nini?
Mi naangalianga platform. Kama uko na platform tutafanya kitu. Sasa wewe hadi hauna YouTube account. Hakuna place hadi video yako iko, like huko tu. Siwezi kupea collab. Hadi unataka kupeleka wapi ngoma yangu? Kama uko na account kuja bana, I'll give you the collab. Na mi najua flavor ya music. Huwezi kuja na ngoma inakaa sijui aje alafu nataka collab. Nikipenda doba na kupatia verse. Hivyo tu. Mi sijui ni nani naweza fanya naye music. Kuja tu na ngoma tamu.
So apart from music, kitu gani ingine wewe unapenda sana?
Mi napenda kuedit videos.
Napenda kuedit video.
Yeah, napenda kuedit video sana. Nikiboeka then kucheza games za simu. Mcheki. But actually mi wana edit video, hata niko na people naofanya hiyo shughuli online. But from music napenda kucheza bake. Napenda kwenda photoshoot, napenda picha quality. Napenda kwenda out kwangu. So hizo ndo vitu mi malizanga tu huko nje.
Si unaweza tupea freestyle hata mafans wako wabambike kidogo?
Yo, akipima hai, vitu ni safi vulai, yize, ile mstari yangu ya bango lintoka, we ni joka, wacha poka, vibe after vibe ni wild, nikikuja na ndai mi na drive, bicha nauliza maswali, why, kuna kitu na dai, kitu kani yangu na guide, napenda hiyo faka ikikuja na line, mstari nimepanga kwa line, mtoto ni keki na baro na dai, lakini pia ataigonga walai.
Hey, you're my brother, I can't leave you beside. You're my brother for life, even people don't like. I do work for the future, go shoot for the memories. Just stop, mama ring, gossiping. You're the only brother I got in the family. No day I'm gonna leave you. No day I'm gonna hurt you. The only thing I can do is make you happy. Mama brought us in life for a purpose. Do what you do to make you buy house and Lambo. You're my brother, I can't leave you beside. Even my gang go slide. That is the last thing I'm gonna do. That is the last thing I'm gonna do for you. Lele.
So guys, ni story kutoka kwa nani tena?
CURIOUSYANCHO the first, Mr. Lele.
Lele man, ama mwenye ametoa ngoma ya Lele. So usikose kufollow, kusubscribe na kucomment ili uweze kupata story nyingi kutoka Mbula Media ya wasanii wa K-Town na Kakuma kama kawaida. Asante sana.
I start do music, pull up my CV and tell my bro it's not easy. This picture go vivid. I'll sit on the couch, steady on my phone, looking for picture to post, no picture of course, picture I lost. I took a selfie and post. Now baby, start now babying. She said me I'm looking amazing. My exy, Wendy, she texting, she needs some time for you candy. No baby, no, you left me. Power of love now extreme, respecting the person I'm dating. I'm lucky you left, thank for the West, you lack respect.